Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kama kawaida basi Top 5 Media kazi yetu sisi ni kukuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na masuala ya soka, pia siasa, burudani. Fahamu kwamba leo tupo katika upande wa soka. Tukiongelea soka basi tunaenda kuangalia wale wachezaji 10 wanaoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, na tunaenda kuangalia wanawake wao wazuri ama wenye wake wazuri zaidi ya wachezaji wengine. Tunajua kuna baadhi ya wachezaji ambao wana wanawake lakini hawakuweza kuwaonyesha wanawake wao. Sasa sisi tutabase katika wale wachezaji ambao wanapenda show off na wanawake wao kupitia kurasa za Instagram, YouTube. Kwa hiyo leo tutaenda kuletea listi ya wachezaji 10 warembo wazuri Tanzania. Bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unakubali kazi zetu, embu gonga like hapo, na kama unikubali ligi kuu nchini Tanzania usisahau kucomment na kulike tu hapo chini. Basi fahamu kwamba namba 10 inakamatwa na mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Triple C ama Mwamba wa Lusaka. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni raia wa kigeni. Yeye anatokea katika nchi ya Zambia. Yeye anakamata nafasi ya 10 ambapo ana mke wake kama inavyoonekana kwenye video yetu na ana watoto watatu. Huyo si mwingine alikuwa ni Chama ambaye anafanya vizuri sana katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Chama, basi namba 9 inakwenda kwa Ibrahim Ajibu, mzaliwa katika nchi ya Tanzania. Yeye na mke wake wana mtoto mmoja kama inavyoonekana. Basi Ibrahim Ajibu ameweza kujipatia chombo safi ambacho ni moja kati ya ubavu wake wa kushoto ambaye ndiye unampa usingizi majira ya usiku. Huyo si mwingine alikuwa ni Ibrahim Ajibu ambaye anakamatia nafasi ya 9 kwa kumiliki chombo safi kutokea kule pande za Dar es Salaam. Ukiachana na Ibrahim Ajibu, basi namba 8 inakwenda kwa Pascal Wawa ama Sergi. Huyu ni Mgana ambaye anacheza nafasi ya beki katika klabu ya soka ya Simba. Yeye pia pamoja na mke wake wana watoto wawili kama inavyoonekana hapo. Pascal Wawa anamiliki mrembo mzuri sana, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaaminika sana katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na issue ya ndani ya soka, basi tunamuona naye pia ameweza kujitafutia mlimbwende mzuri ambaye ni mmoja kati ya wanawake ambao wanakubali sana Pascal Wawa. Ukiachana na Pascal Wawa, namba 7 inakwenda kwa Abdul Hamud. Abdul Hamud ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Kutokana na ukabaji wake basi ameweza kumattract msichana ama mrembo mzuri kutokea pande za kule Dar es Salaam. Huyu Hamud kama tunavyomuona anaweza kumiliki mrembo mzuri sana. Ni mmoja kati ya warembo ambao hata mtu yote ukipita mtaani utatamani kuwa naye. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo Mudu basi ameweza kumweka mrembo wake kupitia katika media tofauti. Tulimuona hata kwenye interview ya EFM alienda naye, ni basi ni mmoja kati ya warembo wazuri kama inavyoonekana hapo. Ukiachana na Humud, basi namba 6 inakwenda kwa Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake wa kufanya vizuri, basi naye pia ameweza kujizolea mrembo mzuri. Kwa hiyo Erasto Nyoni kama inavyoonekana hapa yuko na mrembo mkali sana ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanampa usingizi wake majira ya usiku. Huyo si mwingine alikuwa ni Erasto Nyoni ambaye anakamata nafasi ya 6. Baada ya kumuona Erasto Nyoni atukamatia nafasi ya 6, basi namba 5 inakwenda kwa Kelvin Yondani. Tunamuona Kelvin Papi Yondani ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya beki katika timu ya Taifa Stars, timu ya soka ya Yanga. Basi kutokana na umahiri wake huo, basi ameweza kuwa shabiki namba 1 ama ameweza kupata shabiki ambaye ni mwanamke mzuri sana kama inavyoonekana hapana, wameoana. Basi ni moja kati ya kapo ambayo ina trend sana katika pande za kule Jangwani na ni kapo nzuri sana hii. Tunamuona Kelvin Yondani anamiliki mrembo mkali sana. Ukiachana basi na namba 5 ya Kelvin Yondani, namba 4 inakwenda kwa Mbrazil anaofahamika kwa jina la Tyrone Santos. Tyrone Santos kama inavyoonekana hapa, basi yuko na mlimbwende wake ama mrembo wake, mama watoto wake ambaye ana watoto naye wawili, basi ni mmoja kati ya warembo wazuri sana. Tunamuona Tyrone Santos ni mchezaji wa Kibrazil. Tunajua tena wa Brazil basi wamejaliwa kuwa na warembo. Pia Tanzania imejaliwa kuwa na warembo, lakini kwa Tyrone Santos Ameweza kujichagulia Mbrazili mmoja mkali sana kama inavyoonekana hapa kwenye video yetu. Basi ni mmoja kati ya warembo wazuri sana ambao wanampa usingizi Tairone Santos, beki kisiki katika klabu ya soka ya Simba. Namba 3 inakwenda kwa Gadiel Michael Mbaga. Yeye ni mchezaji wa Simba. Yeye anamiliki mwanamke wake ambaye anafahamika kwa jina la Sha. Ni mmoja kati ya warembo wazuri sana ambao unawapata kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo Gadiel Michael ni mmoja kati ya wachezaji ambao anacheza fullback namba 3 katika klabu ya soka Simba. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi ameweza kumteka mlimbwende Sha, na ni mmoja kati ya warembo wazuri sana kama inavyoonekana hapa, na ni anajishughulisha na biashara zake za nguo. Ni mmoja kati ya warembo wazuri sana. Gadiel ameweza kuwateka kihisia. Basi unavyoambiwa Gadiel na Sha wana mtoto mmoja. Ukiachana na Gadiel Michael kutukamatia nafasi ya tatu, nafasi ya pili inakwenda kwa mchezaji wa Azam FC. Hapa tukimwongelea Shabani Idi Chilunda. Shabani Idi Chilunda ni mmoja kati ya wachezaji ambao anacheza nafasi ya mshambuliaji na anafanya vizuri sana katika klabu ya soka ya Azam. Yeye kutokana na umahiri wake wa kufanya vizuri, basi ameweza kupata mlimbwende mzuri ama mrembo mzuri kama inavyoonekana hapa, shombe shombe fulani hivi. Basi hilo ndilo linalompa usingizi Shabani Idi Chilunda. Katika nafasi ya pili kakamata Shabani Idi Chilunda. Nafasi ya kwanza kwa mchezaji wa Kibrazil anayefahamika kwa jina la Fraga Vieira. Fraga Vieira ni mchezaji anayecheza nafasi ya ukabaji. Tunamuona ni mmoja kati ya wachezaji ambao walishia kucheza na Neymar kipindi cha under 17 huko, alikuwa ni kapteni wa Neymar. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi issue tuliyokusogezea mezani kuhusiana na mlimbwende wake kama inavyoonekana hapa. Brazil huyu ameweza kukamata nafasi ya kwanza kwa kumiliki mrembo mzuri, mchezaji anayeshiriki ligi kuu nchini Tanzania kama inavyoonekana hapa, akiwa na mlimbwende wake ambaye ni mama mtoto wake mmoja, ambapo Fraga ana mtoto mmoja, basi ameweza kujinyakulia mlimbwende mzuri kama inavyoonekana hapo, ni mzuri kweli kweli, na ameweza kukamata nafasi ya kwanza, ambapo siku ya leo tulikuletea listi nzima, ambapo nafasi ya 10 imekamatwa na Chama, nafasi ya 9 Ibrahim Ajibu, ya 8 Pascal Wawa, ya 7 Humud, ya 6 Erasto Nyoni, ya 5 Kelvin Yondani, na ya 4 Tyrone Santos, ya 3 ni Gadiel Michael, na ya 2 ni Shabani Idi Chilunda, na ya kwanza ni Fraga kama tulivyokuletea hapo. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie ni mlimbwende gani hapa ama ni mchezaji gani ambaye ana mwanamke mzuri sana katika listi yetu. Ukiachana issue hii, basi tuambie ni mchezaji gani mwingine aliosaulika ambaye anafaa kuingia katika top 10 ambaye ana mrembo mkali sana ambaye anashiriki ligi kuu nchini Tanzania. Basi ukiachana issue hiyo, tuambie wewe mwenyewe basi ni mtu gani pia ambaye hana msichana mzuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Tudondoshe maoni yako hapo kwa sababu ni moja kati ya maoni ambao wadau wanayapenda kuyatoa katika session ya comment hapo. Tuambie. Asante kwa kutufuatilia. Tunachokusihi tu ni usubscribe na kushare video zetu. Bye bye.